Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025. Yes, ni Azam Complex Chamazi. Tunaendelea kupiga stori na mashabiki wa soka. Mashabiki wa Young Africans tayari wameanza kujitokeza walau kwa uchache majira haya ya mchana kuelekea jioni. Tunapiga nao story, atajitambulisha kwa majina yeye mwenyewe, lakini pia atatuambia vile ambavyo anaiona timu yake mwenendo huu wa mwaka 2024-2025. Mambo vipi?
Safi safi.
Shwari kabisa.
Shwari kabisa.
Bwana mwana Yanga, tumeona mapema sana umefika Azam Complex Chamazi. Nini ambacho kimekuhamasisha ikiwa mashabiki walau kwa uchache sana wamefika?
Cha kwanza nimewahi kwa ajili ya kuepuka foleni. Nimewahi kufika, lakini pia nategemea mazuri. Sababu najua timu yangu iko vizuri, ndio maana nimefika mapema.
Wewe unatokea wapi pa Dar es Salaam?
Hapa natokea Ubungo Maziwa.
Ubungo mpaka Chamazi, na maana umetoka nyumbani mapema sana na mechi saa 12:30 jioni.
Mapema sana nimetoka, niko hapa hapa nje.
Sasa tiketi lakini tayari umepata?
Tiketi ipo kiongozi. Tiketi ipo, tunasubiri tu timu ifike.
Hiyo hapo anaionyesha.
Tiketi ipo hii hapa na nategemea mazuri sana.
Sawa sawa. Wewe umehamasika kufika mapema, lakini kuna baadhi ya mashabiki bwana, timu imekuwa iwapi furaha tofauti na msimu uliokwisha. Walikuwa wanategemea labda Young Africans ikirudi nyumbani hapa watu watakula zile chuma 5-5 kama za msimu uliokwisha, lakini tunaona ushindi wenu umekuwa goli 1-1, vitu kama hivyo. Una tafsiri vipi huu ushindi?
Cha kwanza inabidi tujue kitu kimoja. Klabu ya Yanga imefanya timu nyingi sana za NBC kuwa bora. Ya kwamba timu inakuja sio kutafuta ushindi, hapana, inakuja kuzuia ifungwe goli chache. Kwa hiyo hataki tuseme kwamba labda timu imeshuka kiwango wala nini. Timu ni bora, ila timu zinakuja kwa ajili ya kuzuia ili kufanyaje? Kuto kufungwa goli nyingi. Lakini nadhani leo tutarudi kule kule kwenye historia yao, tutaanza leo.
Kwa hiyo hii kumbe inatokea kwamba wapinzani wanaposikia unaenda kucheza na Young Africans wanakuwa wanajitoa zaidi kuliko na wakicheza na timu nyingine.
Ukitaka kuamini, nadhani timu zinazotoka kucheza na Yanga kama hizi mbili zikitoka hapo, haisee kupata matokeo mazuri tena inakuwa changamoto sana, kwa sababu wanakuwa wametumia nguvu kubwa sana kuzuia idadi nyingi ya magoli.
Kwa ile kauli inayokuja kusema kwamba Yanga imeshuka kiwango msimu huu sio kweli.
Hapana, sio kweli. Sio kweli.
Au Yanga ina mastaa wengi ndio maana haiwezi kuperform vizuri. Anasema mafahari hawakai zizi moja, kwamba mna Stephane Aziz Ki, mna Pacome Zouzoua, mna Chama, yani wachezaji wote mastaa kwenye timu, kwa hiyo hamwezi kuperform vizuri kutokana na mastaa ni wengi kwenye timu.
Hapana, sio kweli. Ila kikubwa kocha tuliye naye ni bora, na ndio maana mastaa wote wapo. Lakini wewe mwenyewe ukiangalia jinsi tunavyocheza, jinsi ubingwa unavyopa, yani matokeo mazuri yanavyopatikana, wewe mwenyewe unaona kwamba shida sio mastaa, hapana. Ila shida tu ni changamoto kama hizo, unakutana unacheza na timu yewe kama yenyewe haifunguki, yenyewe ni kuzuia. Kwa hiyo kocha anajitahidi sana kufanya kila kitu. Ndio.
Kuna watu wanasema Mwalimu Miguel Gamondi asianze na Chama na Aziz Ki kwa pamoja, mmoja atokee benchi. Iko unakiona?
Hatuwezi kuingilia majukumu yake, lakini mimi najua mpaka sasa hivi bado kuna kitu anatafuta. Na ndio maana leo unaona anaanza na huyu, kesho na huyu, ila tutegemee mazuri zaidi. Ndio.
Kwa performance tangu Ligi Kuu Tanzania Bara imeanza, tumeona Chadrack Boka michezo miwili akiwa kama mchezaji bora wa mechi. Nini unakiona kwa mchezaji huyu ambaye Ligi Kuu Tanzania Bara hajawahi kucheza, ndio hii mara yake ya kwanza anaingia msimu wake wa kwanza ndani ya Young Africans, tofauti na baadhi ya wachezaji wengine ambao mmewasajili kwenye kikosi chenu wametoka timu ambazo tayari zimeshashiriki Ligi Kuu Tanzania Bara?
Kwanza yani ile ni mashine ya kazi. Huo ndio kweli. Na hata kama tunakumbuka game ya mwisho kucheza, kuna striker yetu aliyekuwa hapa, alikuja yeye mwenyewe alimzungumzia kwamba yule ni mtu mzuri sana, na mwenyewe namuamini sana, simpingi. 100% atasaidia na atafanya kikubwa sana. Ndio.
Msimu huu nizungumzie mwezi huu, mwezi wa 10 umeingia. Hii ndio mechi yenu ya kwanza ndani ya mwezi wa 10 leo Oktoba 3. 19 Oktoba 19 mna dabi ya Kariakoo. Zimebaki kama sikosei kama siku 16 kuelekea dabi ya Kariakoo. Upepo tuanze kuupima leo wa Young Africans au?
Leo ni timu ndogo sana, ila kikubwa tumeshaanza na dada zao, kinachofuata kwa kaka zao. Ni swala la muda mfupi sana, tunasubiri tu siku.
Neno kwa wanayanga wenzako unawaambia nini, neno moja la mwisho?
Kikubwa tuisupport sana timu yetu. Tuna viongozi mzuri. Yaani kila kitu kipo sawa, ni sisi tu kuisupport timu yetu, hicho ndo kikubwa.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025. Interview zinafanyika shuleni kila siku kuanzia saa 3 kamili asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center na shuleni kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2024 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2024 kwa gharama za shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili, pamoja na masomo mengine, somo la muziki, lugha ya Kichina, mpira wa miguu, mpira wa kikapu na mpira wa wavu yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754 210 812 au 0715 210 812 au tutembelee kwenye social media zetu at Sullivan Provost Schools. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.